Katika jina la Yesu. Mfalme akamwambia, fanya alivyonena, ukampige ukamzike, ili uniondolee mimi na nyumba ya babangu damu aliyeimwaga Yoabu bure. 32. Naye Bwana atamrudishia damu kichwani pake mwenyewe, kwa kuwa aliwapiga watu wawili wenye haki na wema kuliko yeye, akawaua kwa upanga, wala babangu Daudi hakujua habari hiyo. Yaani Abneri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi la Israeli, na Amasa mwana wa Yetheri, jemedari wa jeshi la Yuda. 33. Hivyo damu itarudi kichwani pa Yoabu na kichwani pa wazao wake hata milele, ila kwa Daudi na kwa wazao wake na kwa nyumba yake na kwa kiti chake cha enzi kutakuwa na amani kutoka kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mkutano oye! Sema amen. Kinachofuata tutaona aina za damu katika Biblia na kazi zake. Biblia inataja aina mbalimbali za damu, ila sisi tutajikita aina mbili tu za damu. Aina ya kwanza, damu ya wanyama. Aina ya pili, damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Amen tena. Moja, damu ya wanyama. Katika Agano la Kale, damu ya wanyama ilihusika kufunika dhambi au hatia ya wanadamu ili Mungu asione. Nao walihesabiwa haki kwa njia hiyo, sio njia hii, njia hiyo. Tena damu, namaanisha samani, namaanisha wale watu wa zamani, sio sisi. Unielewe hapo, usichanganye mambo. Tena damu ya wanyama ilifanya kazi ya maisha ya watu kipindi hicho, sio kipindi hichi cha Agano Jipya, ni kipindi cha Agano la Kale. Msomaji, nisomee Kutoka sura 12 na mstari wa 7. Ndio.
Kutoka sura 12 na mstari wa 7 inasema, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Mkutano sema amen.
Amina. Tumeingia sehemu ya pili ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Katika kipindi hichi chetu cha Agano Jipya, Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili kwa damu yake tupate faida zifuatazo. Tunazo faida saba. Faida ya kwanza, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo tumepata msamaha wa dhambi zetu. Msomaji, naomba nisomee Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7.
Amen. Tunasoma Waefeso sura ya 1 hadi 7. Inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Amen.
Twende kuona faida ya pili. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunaokolewa na adhabu ya dhambi. Unajua sisi wanadamu tukitenda dhambi kuna adhabu ambayo inaandaliwa, lakini kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunaokolewa na adhabu ya dhambi. Msomaji, nisomee Warumi 5:8-9.
Tunasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 8 hadi 9. Inasema, bali Mungu waonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa dhambi kwa yeye, tutakombolewa na ghadhabu Amen.
Faida ya tatu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunahesabiwa haki mbele za Mungu. Msomaji wangu nisomee Warumi 3:23 hadi 24. Inasemaje huko?
Tunasoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 hadi 24. Inasema, Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu. Sema amen.
Faida ya nne, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunaosha makosa yetu. Msomaji, naomba nisomee Waebrania 9:14.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunasoma Ibrania sura ya 9 hadi 14 inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyokuwa na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Amen.
Faida ya tano, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunapatanishwa na Mungu. Msomaji wangu usitoke hapa. Nisomee Wakolosai 1:20-21.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Kolosai sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21 inasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, ikiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au mbinguni. 21. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa adui katika nia zenu kwa matendo mabaya, amewapatanisha sasa. Amen.
Amen. Faida ya sita, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunamshinda shetani. Msomaji wangu nisomee Ufunuo 12:10.
Ufunuo 12 hadi 10 inasema, nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa uokovu na nguvu wetu mamlaka ya Kristo, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu mchana na usiku. Amen.
Twende kuona faida ya saba, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunakuwa karibu na Mungu. Inatoka katika kitabu Waebrania 10:19. Kwa uthibitisho wa maandiko, nenda kasome nyumbani.